Maana pale Watubaki kwenye platform watu wengi wanawafahamu na wanawapenda kwa sababu aina ya comedy ambazo mnafanya.
Nambeba huyo, haina shida.
Mnafanya comedy ambazo mtu atakiwa atumie sana akili kuweza kudigest, na kimsingi mnafanya vizuri, kwa maana hata nikiangalia show ya juzi mnafanya bora sana.
Sure.
Msingi upi ambao ni kwamba nyie principle yenu ambayo inawasaidia?
Nafikiri hilo swali ashajibu.
Yeah.
Ni muda wa Yeah.
Sasa wewe sasa ujibu yeye.
Actually comedy. Lazima niweke actually. So
Elimu ya kuungaunga Kiingereza cha hapa na pale. Kuna maneno tukiyafuta kwenye
tukisema
Yeah.
Kiingereza huyu hataongea. Actual, for example, ethics na nini kingine umetaja?
Yeah.
hapa jamaa tukiongea Kiingereza kuna watu mtaleta dawa ya meno hapa.
Yanahesabika.
Kutachacha umna.
Sawa.
Yes, mimi bwana actually napenda sana kusoma.
Yeah.
Yaani katika vitu ninapenda, natumia muda mwingi sana kusoma. Nasoma sana.
Yeah.
Hicho cha kwanza. Kwa comedian lazima uwe na taarifa nyingi.
Yeah.
Ndio maana sisi, mimi ni miongoni mwa comedians wachache, actually tuzidi watano pale Watubaki, ambao tunaongelea topic yoyote, we can talk about any subject.
Yeah. Yeah.
Kwa lazima una details nyingi uweze kunyumbulika.
Yeah.
Kwa hiyo nasoma the comic Munga,
Deogratias, wewe, Teacher Paul, The Comic, Munga Gribeti, ya nani pale mwingine anaweza kaongea chochote. Mbona kama anatafuta.
unaweza ukaishia hapo hapo, unaona? Kwa sababu kwa
Of course, yeah, your brothers are very good kwa sababu na mimi nilipenda joke ambayo uliongea ya East African kuwa na rais mmoja, ukaonyesha kwamba ile greatness level ya ile utamaa kila mtu kutaka kuwa rais.
rais mmoja
Ulichapaje ile? Na ulipita kwa Kiingereza.
sasa kaka, lugha imelala na mwakilishi waziri mwenye dhamana ya mambo ya dolari
Lakini pia Arusha alikufunika. Show ya Arusha.
alinifunika.
Inajulikana.
Ulikuwepo?
Nilikuwa
Ulikuwepo?
Inajulikana.
alifanya vema, lakini pia na ulifanya vema, ila sasa kwenye ile balance nikaona kama
Hapana, ukufuatilia ile show.
Sikiliza tu.
Man of the match ilikuwa man of the match.
Sikiliza basi, usitumie mikono kwenye kuongea, tuko studio. Sawa. Cha kufanya ameposti juzi baada ya show, sawa, akasema nani ameua.
Yeah. Yeah.
Kaangalia matokeo ya zile kura. Nimemchakaza vibaya sana. Ananiambia saizi afute ile post, naambia achana nayo.
Yeah, nawafuatilia sana, mna msingi ya base nzuri ya Comedy Club, mnafanya Comedy Club ya Punchline kwa maana Masaki.
Leo.
Na Masaki kuna ile tunasema aina ya watu ambao wana maisha fulani hivi, wamesoma.
Yeah.
Kuwachekesha watu wa aina ile kuna ugumu kiasi gani?
Yes, ujue kuchekesha kwanza lazima ujue audience unayoenda kudili nayo.
Yeah. Yeah, lead the audience.
Kwa yes, unaijua ile audience kwa sababu wale ni A class, watu fulani wana maisha yao, hata mitaala hawajasoma hii NECTA ni IB, Cambridge, mwenzangu namwacha sasa hapo elimu na Cambridge.
Yeah. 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 Yeah.
IB na Cambridge ni kitu cha kuniacha.
Nini kirefu cha IB?
IB. Sasa umetafuta neno gumu niambie.
Unaona sasa hapo?
Hata nikisema inanisaidia nini kwenye kulipa nauli zangu? Inanisaidia nini kwenye kuingiza umeme?
Kama huwezi kukusaidia jisaidie.
Toa elimu sasa mwalimu. Toa elimu. Wewe si mwalimu.
Atibida nilipe ada. So wale ni watu fulani ambao wana maisha classic.
Yeah.
Kwa hiyo wewe ni jukumu lako kuwajua, alafu ukafanya observation, ukapita mle kwenye maisha yao.
Yeah. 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 Yeah, okay.
Uweze ukasimulia stori za daladala wale. Uweze ukasimulia stori za genge la nyanya.